Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Nanyuki Town. Makabiliano yanazidi kuwa makali kati ya waandamanaji wa siku ya leo kupinga Ebola quarantine facilities na maofisa wa polisi ambao wanazidi kujaajaa, wanaendelea kuwakamata waandamanaji ambao wanaendelea kujaribu kujitokeza kutoka maeneo tofauti na kujitosa kwenye maandamano pale Nanyuki Town. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi, watazamaji wangu, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, wananchi wamesema enough is enough na hawatoendelea kunyamaza wakati serikali ya Kenya Kwanza ikishirikiana na serikali ya Marekani wanataka kuleta Ebola quarantine facilities kule Nanyuki. Wananchi wamesema ya kwamba kule Nanyuki sio dump site, na ndio manake wanaingia kwenye maandamano ili kupinga mpango wa William Samoei Ruto kuzileta hizo quarantine kwenye maeneo yao. Watazamaji wangu, tunapozungumza sasa hivi William Samoei Ruto yuko nchi za nje, amekuwa na safari zake za kimataifa, na habari ambazo tutazipata sasa hivi ni kwamba William Samoei Ruto amefika Norway baada ya kutoka kule Belgium. William Samoei Ruto ataendelea na hizi safari zake mpaka tarehe 18 ndio atakuwa anarudi hapa nchini Kenya. Kwa upande mwingine, hapo jana watazamaji wangu, tuliweza kushuhudia vile ambavyo mahakama hatimaye ilitoa maamuzi ya mwisho kuhusiana na impeachment dhidi ya aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sasa Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, atasalia kuwa impeachment na hakuna jambo lolote ambalo limeweza kubadilika. Nimewaelezea kwamba mambo yako tu kama vile ambavyo yalikuwa kwenye impeachment yake pale mwaka wa 2024. Hizi sarakasi zote ambazo zimekuwa zikiendelea bado hazijaweza kumzalia matunda former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sasa Rigathi Gachagua amebakia na option mbili peke yake, kuelekea kwenye Court of Appeal. Akitoka kwenye Court of Appeal, wasipomsikiza tena aelekee kule Supreme Court, ndio uamuzi wa mwisho utakuwa unatoka. Je, impeachment ya former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua ilikuwa ni ya kawaida? Ilikuwa imechangiwa na tofauti za kisiasa? Na je, ilikuwa ni ya halali kweli? Watazamaji wangu, kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi, nataka niwapatie fursa kwanza muweze kujionea vile maandamano yanazidi kushuhudiwa sasa hivi kule Nanyuki, Laikipia County. Ingawaje maofisa wa polisi wanaendelea kuwadhibiti kwa kuwatupia vitoa machozi, lakini unaona bado maelfu ya wananchi wanazidi kujitokeza kushiriki kwenye haya maandamano ya siku ya leo. Wewe mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani kuhusiana na haya maandamano ya siku ya leo kule Nanyuki na maeneo mengine tofauti hapa nchini Kenya ambako kumekuwa kukifanywa maandamano ya kupinga Ebola quarantine facilities zisije zikajengwa hapa nchini Kenya. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Vibaya.
The message is this one, eh? We are saying
Has the US government built a facility in DRC?
We don't want quarantine at this home.
Yeah.
In short, tunasema
Before coming to Kenya?
No.
Laikipia is not a dumping site.
Something else. Something else, eh? Yeah. Ebola in Laikipia.
What I'm saying.
Public participation is a must.
Kataa Ebola, kataa. Kataa Ebola, kataa.
Public participation is a must. Engage us.
We won't accept our motherland to be defiled by previous diseases zenye hazijaikuwa kwa hii nchi yetu. So we are rejecting Ebola and we are saying the American gonna take their Ebola and go back to their country. And I just have one simple question. Should we let Ebola be quarantine be constructed here?
If those people die, will they take their dead people or will they bury them here in our country? We are refusing absolutely. They take their dead and their sick people to their own country.
Hey.
Mtazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali inaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule Nanyuki. Unaona bado makabiliano yanazidi kuwa makali, maofisa wa polisi wamejitokeza tena pale, lakini tunatumai ya kwamba ni maandamano ambayo yataendelea kufanyika kwa njia ambayo ni ya amani. Hizi fujo na ghasia ambazo zimeanza kushuhudiwa sasa hivi zisije zikasababisha vifo za waandamanaji ambao wamejitosa kwenye maandamano ya amani. Visa ambavyo tulivishuhudia kwenye maandamano ya hapo awali kule Nanyuki visije vikajirudia tena, kwa sababu kuna familia ambazo zinaomboleza baada ya kuwapoteza wapendwa wao waliopigwa risasi kwenye hayo maandamano kule maeneo ya Nanyuki. Nitakuwa nazidi kuwafahamisha watazamaji wangu kuhusiana na vile hali inaendelea kushuhudiwa sasa hivi pale Nanyuki, wakati wananchi wanaendelea kujitokeza kutoka maeneo mbalimbali. Je, leo watafika kule kwenye airbase za wanajeshi baada ya kuzuiliwa kipindi kilichopita? Ni maandamano ambayo yanaendelea kushika kasi. Hatujui maandamano yatakuwa tu pale Nanyuki Town ama wataelekea hadi kwenye kambi za wanajeshi kama tu vile ambavyo walikuwa wanataka kuandamana katika maandamano yao ya kwanza ya wiki mbili zilizopita, wakipinga tu kutengenezwa kwa hizi quarantine facility kule Nanyuki. Na wewe mtazamaji wangu, unaona kujengwa kwa hizi quarantine facility hapa nchini Kenya zitakuwa na madhara gani? Zitakuwa na manufaa gani kwetu sisi wa Kenya? Je, hizi quarantine zinatengenezwa zitusaidie sisi? Zinatengenezwa zisaidie raia wa kigeni ambao ni kutoka kule Marekani ambao wako na Ebola, ama zitakuwa ni zetu sisi wote? Na endapo kuna maafa ambayo yatapatikana kwenye wagonjwa wa Ebola pale maeneo ya Nanyuki, hiyo quarantine, je, watazikwa hapa nchini Kenya ama wale wa kigeni watasafirishwa na kupelekwa kwenye nchi zao? Ni maswali ambayo Wakenya wanazidi kujiuliza kuhusiana na haya mambo yote, lakini wewe niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa nikija hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.